Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Udaku 255? Nataka nikuletee ama nikutaarifu kuwa kuna wimbi kubwa la wanamama ambao wamekuwa wakisemwa kuwa ni waizi ama wamekuwa na tabia nyingi za uwizi. Wanavalia vazi la kihijabu, namaanisha hijabu, wanavaa pamoja na nguo ndefu ambazo zinaweza zikawastiri ama kuwaficha. Lakini pindi tu waingiapo madukani husababisha vitendo vya wizi ama huiba vitu na kuvificha kwenye mavazi yao. Huyu ni mmoja ya wanamama waliokamatwa hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo. Tazama vyema, lakini cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Go by the name Udaku 255.
Mimi nimekubali babangu, usinifanyie hivyo.
Hebu tulia, utanibadilisha mawazo.
Sikubadilisha, usinifanyie hivyo.
Yaani ukija ukinibadilisha, wewe nani?
Usifanye hivyo kaka. Kwa nini unifanyie hivyo?
Huyu muhuni huyu.
Hebu unaanza eh?
Usifanye hivyo.
Nishaanza.
Usifanye hivyo. Usinichukue kwenye mtandao. Mimi nakuomba.
Huyu mama ni mwizi.
Mimi usinichukue kwenye mtandao, nakuomba.
Huyu mama ni mwizi na tumemkamata kwenye kamera.
Twende.
Mtoe sura yake sema.
Ndio, usinifanye hivyo. Usinifanye hivyo, usinichukue hivyo. Usinifanye hivyo.
Tumekukamata kwenye kamera yetu, unatuibia.
Usifanye hivyo. Nakuomba babangu, nakuomba.
Toa sura basi uonekane.
Bwana, nitaamrisha watu wakupige
Nakuomba. Wewe
Toa sura
mimi wewe.
usinifanyie hivyo baba, sio hivyo, usinifanyie hivyo, mimi nakuomba babangu.
uonekane.
Wewe mzazi.
Huyu mama ni mwizi.
Toa sura uonekane.
Wewe mzazi.
Oya, oya, mume wa mtu huyo, sikia.
Usinitoe.
Namchafua shehe anaenda msikitini.
Mume wa mtu huyu.
Anaenda msikitini bwana,
Huyu mama ni
Namuomba
unamtoa udhu bwana.
mwizi.
huyu baba, mimi namuomba.
Tulia bwana wewe.
Mimi namuomba huyu baba.
Wewe mama utayafanya kwamba huyu mama
Sasa unamtoa mtu udhu.
Wewe mzazi, wewe mzazi, nakuomba.
ni mwizi, nitoshe ondoe na anaudhalilisha Uislamu.
Unamtoa udhu bwana.
Najua niache baba,
Mume wa mtu huyo, mume wa mtu huyo anatoa hivyo.
Unamtoa
nisamehe.
Kila siku tunaambiwa
mtu udhu bwana. Hebu simama bwana.
Waislamu ndio wezi.
Namuomba huyu baba.
Kwa hiyo mimi wewe mama sichukui sheria mikononi.
Huyu bwana huyu kila anachofanya huyu atakupiga huyu.
Mimi nakupeleka polisi kwa sababu sitaki kuchukua sheria
Mama
Wewe.
mikononi.
bwana.
Bwana, usimwege.
Namuomba nakuomba baba, usifanye hivyo.
Hebu. Ananitoa
Wewe unamtoa mtu udhu bwana.
huyu mama ni mwizi. Na sisi katika kutaka kukomesha wezi tumemkamata kwenye kamera yetu akiwa anaiba.
Hamna bwana.
Kwa hiyo leo sisi hatutaki kuchukua sheria mikononi.
Huyu bwana haogopi kamera bwana huyu.
Sisi tunampeleka polisi kwa usalama.
Angeogopa angeiba.
Lakini kwa sheria za Kariakoo alitaka avuliwe nguo au apigwe, lakini mimi nampeleka. Au ameiba simu mbili na hela na mitandio. Kila siku wanadhalilisha Uislamu hao, wanaharamu hao. Ushanielewa bwana? Tunaambiwa Waislamu ndo wezi, Waislamu magaidi, hawa ndo wanatudhalilisha sisi, watatuchelewesha yaumul kiyama kuingia peponi washenzi hao.
Niache basi kaka.
Kwa hiyo sisi hapa tunampeleka polisi na ushahidi wote tuko nao kwenye kamera.
Ndio.
Huyu mama kaiba 500,000 hapo chini na hapa kaiba simu.
Na hapa